Bila kupoteza muda, nashukuru sana MC Warioba. Na mimi leo hii tunafahamu Mheshimiwa Gwajima, ukiacha kuwa mbunge ni pasta ambaye anahudumu vizuri katika taifa hili, na leo tuna wageni wengi. Sasa kabla hatujaanza kuwasikiliza viongozi wengine, basi mi naomba nisalimie hizi sauti za wachungaji mbalimbali ambao kama wangeweza kuwepo leo hii basi wangetoa shukrani zao za dhati. Na hapa moja kwa moja tujiunge na mwanahabari wetu Godfrey Monyo katika viwanja vya Mlimani City. Karibu sana Godfrey Monyo. Wakati tupo katika maeneo ya Mlimani City, viongozi mbalimbali ambao waliweza kufika wakiwepo wanachama wa CCM. Hapa tulipata kumsikiliza ni Baba Askofu Mwadhamu Kardinali Pengo, alianza kwa ajili ya kuiombea harusi hii. Karibu sana. Naomba niseme niwakabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Leo tunawakabidhi maharusi hawa kwenye mikono takatifu na ndoa takatifu ambayo Mungu anaipenda na kuipendezea. Nendeni kwa amani. Lakini tukiwepo hapa tumesikiliza si mwingine ni aliyekuwepo naye mchungaji Mama Getrude Lwakatare, naye kama angekuwepo leo hii, na alikuwepo katika jimbo hili hili la Kinondoni. Mama Getrude Lwakatare kama angekuwepo ingekuwaje? Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, nataka niseme haleluya. Sijasikia haleluya. Pokea upako kwa jina la Yesu. Pokea upako kwa jina la Yesu. Leo tunawakabidhi maharusi yao mikononi mwa Mungu. Na wewe Gwajima unafahamu kama mchungaji, leo katika sehemu hii Mungu anatembea. Haleluya, haleluya. Nimesema nimekuja kusalimia tu, sinatosha, si ndio? Niendelee nani sasa? Lakini tunaye si mwingine katika viwanja hivi pasta mwenyewe. Kwa mfano leo angepata muda wa kuweza kuhutubia hapa mbele ingekuwaje? Na huyo tunamjaribu si mwingine ni Mheshimiwa mbunge Gwajima, ingekuwaje? Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, tunaliamsha dude. Tunaliamsha nini? Makofi na vigelegele. Na mimi nataka niseme kwamba leo tunaliamsha dude, na Mungu akawabariki sana wanandoa hawa. Haleluya, haleluya. Sinatosha au? Tukiwepo katika viwanja hivi tuliweza kumkaribisha si mwingine ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kama angekuwepo naye basi angetoa haya yaliyopo hapa. Tumsikilize. Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Waheshimiwa wageni mbalimbali, wageni waalikwa, mimi nipokea simu kutoka kwa mchungaji Gwajima na nilikuwa msoga. Lakini nimefurahi sana kuweza kualikwa katika eneo hili. Mheshimiwa Gwajima, simama kidogo nikusalimie. Kuna lolote kwani? Mbona mimi sijategemea haya? Hata mimi mstaafu nakumbukwa. Gwajima bwana. Basi nitawapa jukuu zangu, sio mbaya.
Gwajima oye! CCM oye! Lakini niwashukuru sana viongozi mbalimbali wa CCM, leo nimewaona, na jambo ambalo amenifurahisha Gwajima amesema leo mtu akizungumza vibaya CCM atalala naye mbele. Kwa hiyo wakati tunawatengenezea mazingira bora vijana wetu hawa, lazima tuangalie kwamba tunawakabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu na ndiyo viongozi wa baadaye. Kwa hiyo niwashukuru sana wazazi wa pande zote mbili, Wasukuma pamoja na Wachaga. Leo mmefanya jukwaa hili kidogo, hata mimi mstaafu kidogo nataka kucheza hapa, lakini nikasema Wasukuma watani zangu watamaliza. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kusikiza. Si inatosha hao Warioba? Umelipa balaa. Asante. Basi tulipata kuwasikiliza, si mwingine hawa ni wachekeshaji mbalimbali wakiwepo hapa nchini Tanzania, na hapa tunaye Masanja mkandamizaji ambaye alitaka kusalimia, tumsikilize.
Habari za sawizi mwana wane. Kama kawaida kama K. Basi mwana wane, tupo katika ukumbi hili la Mlimani City mwana wane. Usinichoshe, nisikuchoshe mwana wane. Unajua unapoona pasta wako mkubwa yupo, wewe huwezi ukazungumza sana. Halo, basi niko hapa sina mwingine, ninao wachekeshaji wengine kama Pembe pamoja na Senga wako hapa mwana wane. Hebu salimieni basi kidogo na nyinyi.
Mwe mudangu tazirimu. Mimi naitwa Senga. Mwe mmeremetire, mwe mmeremetire. Na hapa hakuna mfurugo, hakuna nini.
Ah, salala. Yeye nimefurahi.
Lakini vile vile tunaye Bambo alikuwepo.
Halo. Kwani kuna shido? Hakuna shido? Na mimi namuona kabisa pastor hana shido. Halo. Na mimi siko peke yangu, nipo na Kingwendu. Kingwendu asalimie watu kidogo. Hano hena kwa raha zako. Bara duniani. Hey, bwana tupo hapa tunakula raha duniani.
Lakini sinatosha jamani. Inatosha eh? Bado nani wa mwisho? Wa mwisho. Sijasikia? Haya basi tumalizie. Na huyu ni Mheshimiwa JPM ambaye kiukweli anatoka kule kule Usukumani, tumsikilize.
Naomba kuchukua fursa hii kwanza kabisa niwashukuru viongozi wa CCM. Wako wapi hapa? Kuna kiongozi yoyote wa CCM hapa? Mmejificha, si ndio?
Haya, nyoosha mkono. CCM oye! Yule mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti wa CCM yuko wapi? Wewe njoo hapa, njoo hapa. Wewe mama njoo hapa. Njoo unisalimie.
Nawashukuru sana. Alafu tena ni mweupe huyu.
Na sisi Wasukuma kwa weupe. Karibu sana mama yangu. CCM oye!
Nakushukuru sana. Na unavyoonekana hapa
unafanania kuwa waziri, waziri hivi.
Amina.
Waziri oye!
Oye.
Wewe unaitwa nani?
Mumtaz Khan.
Ile jina mbana kama si lina
Hindi peke Nkunduchi.
Ni mwana CCM.
Ni kabisa kindakindaki.
Gwajima nakufahamu.
Asa na yetu nifahamu baba.
Haya, nenda bwana. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, na mimi nalisema hili kwa moyo wangu wa dhati. Gwajima, mimi nakufahamu vizuri. Leo umeniletea watu kutoka Ujerumani.
I don't know if they know how to speak English fluent. What is your name?
Warioba, nipe microphone.
Warioba, fanya haraka bwana.
Unajua ukichelewa Kiingereza na chenyewe kinayayuka.
Hebu mpe microphone yule pale.
Mpe huyo mzee. Yes, it's you. What is your name?
My name?
Yes.
Satoshi.
Where you come from?
Japan.
Japan. Is there any relationship between you and the bishop here?
Nani anacheka huyo? Wewe?
We all have a bad relationship.
Zungumza taratibu bwana, unanichanganya hapo. Gwajima oe!
Is there what you say? You say what? Between you and this bishop?
Wonderful relationship.
Wonderful relationship.
Wewe usicheke. Kilikuja na meli hiki. Kwa hiyo mimi nataka niseme
I'm very proud of you.
Asante.
Tumalize hapo hapo tu.
Asante.
You know how to speak Kiswahili?
Asante.
For example, mambo poa, safi.
Mambo, mambo, I know.
Yeah, mambo you know. Tuishie hapo hapo.
Sherehe oe! Na mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Namshukuru hata kijana wangu aliobo njoo hapa. Mimi nataka niondoke.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
I'm very proud of you.
Asante sana.
Wewe ndio umechaguliwa kuendesha sherehe hii.
Kabisa.
Na umetoa tax. Umetoa kodi.
Gwajima upo hapa na wewe ni mbunge. Sasa ole wako asitoe kodi. MC oe! Wala usijali bwana. Mimi nina imani wewe ni mtiifu.
Kabisa.
Sawa?
Sawa.
Alafu unafanania kuwa mbunge hivi. Lakini usigombee kwa Gwajima. Gwajima huyu yupo mpaka 2035. Gwajima oe! Gwajima, Obama amekuja hapa, madiwani wako wapi? Madiwani oe!
Nakushukuru sana. Baada ya kusema hayo, nimefurahi hata budget yao iko nzuri, iko very reasonable. Na najua kabisa Wachaga kwenye kufanya budget ni wazuri.
Wakichanganya na Wasukuma mambo yanakwenda safi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme serema serema. Serema serema. Gwajima serema. Wachaga serema. Wasukuma serema. Sherehe oe!
Asante sana na kushukuru sana. Thank you very much.
Naomba tumpige makofi mengi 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 tafadhali. Sasa naomba nipate